Simba ni timu bora. Leo inawafurahisha, kesho inawaumiza. Shida ni nini?
Sio kila siku mtu utafaniki, yani utakuwa kwenye hali nzuri, kesho hali mbaya, kesho kutwa hali nzuri. Kwa hiyo mimi nahisi tu ni mapito. Ipo siku Simba itakuwa vizuri, tutafurahi zaidi ya nyuma. Tuna imani na Benchika.
Eh? Imani na Benchika bado ipo.
Haipo bado.
Bado mnampa muda. Na kinachofanya muamini, kwa sababu sasa hivi anayeimbwa zaidi ni kocha kulingana na kile alichokifanya kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana klabu bingwa barani Afrika, licha ya kwamba mchezo huu anatoa sare ikiwa ni ligi. Imani yako inakuwa vipi kwa Benchika?
Benchika ni kocha.
Huyo Benchika
Yule ni kocha. Usifananishe na wengine, yule ni kocha. Kwa hiyo yule bado tuna imani naye, na yule ni kocha kwa sababu mechi zake, yani mechi zake ukiona kabisa mechi unajua kabisa hapa kocha amefanya hivi, amefanya hivi kwa sababu kitu fulani. Kwa mfano Wydad wale. Amekuwa timu nyingine walikuwa mfungwa nyingi sana.
kwa kawaida.
Tumewafunga chap chapu na tumeweza kucheza vizuri na wasiweze kurudisha. Kwa hiyo Benchika ni kocha ambaye anajua nifanye jambo fulani kisitokee kitu fulani.
Ni matokeo gani ya msimu huu ya Simba ambayo walipoteza yakakuumiza zaidi kuliko matokeo?
Bwana nilipoenda kwa Mkapa. Matokeo ya Yanga yale yaliniumiza.
Zile bao 5
Ziliniuma sana. Bora mtu ufungwe 5-1 ukaja kusawazisha mwishoni ukasema cha kuongea ukapungua kidogo kuliko ukafunga ukarudisha. Maana pale inamaanisha wewe bado mbishi afu akakuongezea sasa. Ile inauma.
shambulio linakuwa ni kubwa zaidi.
Kwa hiyo ile iliniuma sana.
Pale ulipata kweli idea ya kutengeneza clip au ilibidi kwanza ulale ili usubiri kesho pakuche ujue unaandaa nini?
Ile kwanza clip nilichukulia, kuna clip nilichukulia uwanjani kule.
Pale pale.
Nilikuwa nimefunga ile, nimefunga ile sasa ile nani anapenda kunishoot sana. Pale tu timu imefunga tu. Kwanza ilianza kabla ya kufunga, tumechukua rekodi nini. Timu imefunga tu. Yaani Yanga amefunga. Akapuuzia tu akasema tukuchukua hatuwezi mimi nikasema si rekodi bwana, unachukua rekodi tumefunga. Tukarudisha. Akarekodi, watu washabiki washangilia. Na mwenyewe nikaona amerekodi, ameshoot, kwa hiyo mimi nikashangilia kuonyesha sisi tumeshinda, sio Kibu Denis. Sasa tuliofungwa mgeni rasmi mwenyewe.
Mgeni rasmi.
Tuliofungwa la pili, la pili, la tatu, la nne. Akasema we wacha ile kodi haiwezi kukaa ile kodi hivi hivi, yani iko yani hii hali ya ngoza haiwezi kukaa bila kuiweka rekodi kwamba tuje kuona baadaye hivi ndio ilikuwa hivi.
Siwezi
Kwa hiyo akaamua ni shoot. Ndio maana ameshoot kazi ikapostiwa. Ndio maana ile huzuni sio mimi tu, tulipata wengi.
Maumivu yalikuwa makubwa.
Maana kutoka kwa Mkapa ilikuwa sio nani.
Haikuwa kazi rahisi.
Ilikuwa kazi rahisi.
Ulikuwa wa mwisho kutoka au nao ulikuwa miongoni mwa wale walioamka haraka
Yaani pale kama mshabiki wa Simba angekuwa jezi za Yanga zipo za kuuzwa pale, angeuza hadi 100,000, mtu angenunua. Atoke vizuri tu.
hiyo siku?
Angenunua, atoke vizuri. Maana
Ambaye angenunua ni shabiki wa Simba sasa,
pale kutoka shabiki wa Simba unapuliziwa mpaka tarumbeta mpaka sikioni. Sasa hiyo unataka kweli? Yaani ingekuwa jezi hadi laki watu wangenunua.
ili tu aipuke hiyo fedhea.
Aepuke ile kelele, ile kelele. Maana tulikerwa sana.
Nyumbani palialika kweli.
Hapa palalika sema ndio kiugumu hivyo hivyo. Si unajua unalala huku naumia.
Bishibishi. Unajiuliza hii ndio Simba ambayo tunayojua.
Simba ambao tunafunga Al Ahly. Nishangaa kweli.
Mambo huwa ni magumu, yanawezekana nje ila ndani unaweza kukuta yanashindikana.
Liwa.
Ndio aliyotokea jana dhidi ya KMC.
Hiyo hayo maisha sasa tutasemaje? Ni maisha, kwa hiyo sio kila siku lazima ushinde. Siku nyingine inabidi ujue wapi ulikosea. Ukishinda kila siku utajua makosa yako. Kwa hiyo siku nyingine inabidi ukosee ili ujue wapi umekosea na ujirekebishe uwe imara zaidi.
Kwenye hayo makosa unayozungumzia, we ni yapi ambayo umeona yapo Simba na yanahitaji maboresho?
Wachezaji wenyewe kujituma, kocha kuangalia wapi kikosi cha Simba kilikosea, wapi inatakiwa marekebisho, wakirekebisha. Natumai Simba atarudi katika Mstari mnyofu, Simba yetu ya zamani.
Kuna watu ambao wameikatia tayari tamaa kuiona katika mbio za ubingwa wa ligi kuu, na wengine tayari waishaipa nafasi Yanga kwa alama ya point, ya alama ambazo wameachana kwa hivi sasa. Wewe unazungumza vipi? Mbio za ubingwa bado unaziona Simba Sports?
Awe aliyokata tamaa huyo yeye tu ana nani yake, ana mambo yake, anakatiaje tamaa? Mtu mwenyewe anashika utano huku ngapi usita, ana matumaini ya kuchukua kombe, sembuse sisi.
Mpo nafasi ya tatu,
Wengine wako utano ila wanatumaini kwamba atachukua kombe, sembuse sisi. Muda bado. Kwa hiyo kombe ni la Simba msimu wa ligi kuu.
nafasi bado ipo msimu huu. Nje na maisha ya uchekeshaji, Nzala anajihusisha na nini? Kwa sababu tayari aishatuambia kwamba amehitimu toka mwaka 2021 na hapo harakati nyingine zikaendelea. Ni kipi ambacho anajishughulisha nacho kinamuingizia kipato, kwa maana ya maisha kwenda? Kuna gharama za kulipa kodi ya nyumba, gharama za mavazi, chakula na mambo mengine.
Kuhusu biashara nyingine hapana, kwa sasa hapana. Japokuwa ndo kuna ubalozi fulani umepata katika matangazo, kwa hiyo nitavyozidi kufanya matangazo ndipo napata hela kujikimu katika maisha yangu.
Maisha yanaenda.
Maisha naenda.
Ni kiwango gani cha fedha ushawahi kukimiliki kwa upande wako ukaona hiki ni kiwango kikubwa zaidi ambacho umeniingiza kwenye maisha yako?
Mimi siwezi sema kiwango kikubwa. Sisi ni sisi Tanzania, tuseme sisi wa Tanzania, sisi wa Tanzania. Ukisema kiwango ambacho wewe wanahisi kama muongo. Ndio maana wasanii wengi wakitaja wanahisi kama huyu amezingua, yeye hela hawezi kushika.
Panga tu.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwatajia kiwango ambacho nimewahi kushika, ila mjue nimeishika hela. Hicho tu.
Ni kipi ambacho unakipendelea zaidi kukifanya ukiachilia mambo mengine ya mpira, uchekeshaji, ni kipi ambacho unapenda sana kukifanya?
Mimi natamani nipate hela ni invest, yani niwekeze sehemu tofauti tofauti.
Unapenda uwekezaji.
Niwekeze.
Ni maeneo gani yanakuvutia zaidi kwenye uwekezaji? Maeneo yapi ambayo yanakuvutia zaidi kuwekeza?
Yaani mimi sio zaidi ya eneo moja, yani sehemu nyingi, yani kulingana na mimi nimepata nini. Nikipata ambacho yani ambacho kiwango ambacho mimi nitajua nitawekeza hapo hapo. Ninaweza nikapangilia maana nakwambia katika maisha usimwambie mtu kitu fulani nataka uwekeze sehemu fulani utafeli. Kwa hiyo jiweke mwenyewe kwamba nikipata kiwango fulani nitajua niwekeze sehemu gani. Kwa hiyo nitawekeza Mungu akijalia.
Ni upi ushauri wako sasa? Wapo vijana ambao wamehitimu, pengine mmehitimu nao mwaka mmoja, kuna ambao walikutangulia, lakini wao si chochote si lolote, wapo tu mtaani, hawajui wapi waelekee, wapi waanzie, wapi waishie. Lipi unalo la kuwashauri ukiwa kama kijana na ukiwa sehemu ya hamasa katika kile ambacho unakifanya?
Wapambane tu. Maana ni kupambana tu. Maana saizi mtu mwenye degree anamsalimia mtu aliyopata zero. Kwa hiyo ni kupambana tu.
Mwenye degree?
Anamsalimia mtu aliyopata zero.
Kwa nini? Kwa nini?
Kupambana, mapambano, mtu ndio maana nakwambia saizi watu wengi wanasema ajira ni chache. Kwa hiyo mtu anapoenda kufeli ajira, mtu huyu mwenye zero alianza kupambana mapema. Kwa hiyo nafikiri atashinda kusema vipi bosi, hadi kama amemzidi umri lazima aseme shikamoo bosi. Hela si ipo. Kwa hiyo ni kupambana tu, tupambane. Hela.
Unawaambia nini vijana ambao wanamfahamu Nzala kupitia mitandaoni? Kipi ambacho wakitarajie kutoka kwa Nzala?
Tajie kazi nzuri, kazi nzuri zinakuja ni nyingi. Na ndio kaa jirani sasa page yangu ya YouTube inategemea kuleta kazi nzuri. Kazi ambazo unaziona kwa jirani za dakika ngapi kwangu zitakuja. Kwa hiyo kaa jirani na channel zangu zote, YouTube, Instagram, TikTok na YouTube, Instagram na TikTok. Kaa jirani, kazi zinakuja.
Vipi ukipata fursa kwenda kwenye stand up comedy? Uko tayari?
Hasa nikipata, nimeipata, nimeenda cheka tu, nimefanya safi. Kwa hiyo fursa mtu yote akitaka mimi niende kwenye stand up comedy kwa mfano na show yake, nipo tayari. Kwa hiyo yeye tu.
Ni yeye tu. Unachokiangalia ni kile kinachowekwa mezani.
Maokoto ni muhimu.
Kama kinalipa upo tayari.
Uhakika.
Uhakika.
Kila kitu ni hela.
Kwa uhakika.
Unaweza ukatuacha na kionjo chochote ili mtazamaji ambaye ametufuatilia mwanzo hadi kufikia hapa tunakokwenda kufunga unguo yetu, naye basi jino lake litoke.
Eti
Ndio.
nifanyaje?
Kionjo cha watazamaji ambao wanatutazama na wao sasa wamuone, wamjue Nzala kwamba Nzala bana, yeye muda wowote ukikiamsha yeye huyu hapa.
Eti, kionjo.
Akopeshi. Asubiri kuandaa script ili yeye anaweza akapita na chochote pale na ukacheka.
Kionjo. Kionjo. Kionjo mwaka wa mama eti. Ewa, mashabiki zangu wanaelewa.
Kionjo mwaka wa mama. Hapo mbona Nzala umeniacha njia panda? Mwaka wa mama kwa maana ya
Mashabiki zangu wanaonifuatilia wataelewa. Wewe huwezi nielewa.
Bana, una lolote la kuambia mashabiki zako kabla ya kufunga kipindi?
Waendelee kunisapoti na kutoa support kwa kila mtu ambaye analeta juhudi. Juhudi ndio kila kitu.
Juhudi.
Ndio kila kitu.
Bana, huyu ni Anko Nzala kama ambavyo umemsikia. Umeusikia umri ambao yeye anao. Mimi kidogo umeni surprise. Ana miaka 21, yupo katika tasnia ya uchekeshaji. Ni mwanasanaa lakini sanaa yake anafanya katika engo hiyo ya uchekeshaji. Anayo mengi ambayo ameyazungumza katika exclusive interview ya Wisports na Anko Nzala. Ukiingia ndani, ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata hiki ambacho tumekuletea kutoka hapa Sinza Kamanyola. Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, na nikwambie kwa heri kwa hivi sasa.